Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika kipindi chetu cha kuelekezana na kukumbushana, pia kufundishana elimu ya dua, kwamba namna gani unaweza ukaitumia Quran tukufu ikawa ni yenye kukusaidia kukuondoshea maradhi au matatizo mbalimbali ya kimaisha, ikiwemo kukosa kazi. Mtu anahitaji kazi, anataka apate kazi au aajiriwe. Ni namna gani unaweza ukaitumia hiyo Qur'ani ikawa ni yenye kukupa manufaa hayo. Lakini vile vile kuna yule anahitaji kuolewa, kuoa na shida mbalimbali za kimaisha. Qur'ani ina uwezo wa kufanya jambo lolote unalolifahamu wewe katika ulimwengu huu, isipokuwa tu ni watu tunakuwa tufahamu jinsi ya kuitumia Qur'ani hiyo. Qur'ani pia ina uwezo wa kuondosha shida na matatizo mbalimbali. Lakini vile vile chaneli hii inahusika zaidi na kutoa elimu ya tiba kupitia mitishamba. Napo pia tunaangalia miti mbalimbali tunawezaje tukaitumia neema ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika miti hiyo kama sehemu ya kutusaidia sisi kuondosha maradhi na shida mbalimbali. Kwa hiyo katika chaneli hii kuna masomo ya aina hizo. Sasa leo bwana tutakwenda kujifundisha Suratu Munjiat. Katika vipindi kadhaa vilivyopita nimesha kufundisha Suratul Mahaba, yaani sura ambazo ukizisoma basi itakuwa zenye kukufanya uwe na mvuto katika jamii unayoishi au katika mahusiano yako au kutengeneza tu mvuto wa mwili wako. Pia nikaja nikafundisha Suratu Muhurikati, sura zenye kwenye kuangamiza, mfano na maadui zako wewe wanakufuatilia, wanakufanyia kadha kadha, au kuna watu wamekudhulumu, basi wewe ukasema sasa bwana, mimi sina nguvu za kupambana na nyie, lakini nitashitaki kwa Mwenyezi Mungu, basi yeye ndo atakayeshughulika na nyinyi. Basi zipo sura zinaitwa Suratu Muhurikati. Kama bado hujaitazama video hiyo, basi nenda kaitazame katika chaneli hii, tafute, andika tu suratu faida za Suratu Muhurikati zatokea hapo katika chaneli hii, na utakwenda kujifundisha mambo yaliyomo katika sura hizo. Lakini pia nikaja nikafundisha Suratu Mufarikati. Ya hizi sura ni za kufarakanisha. Yaani kwa mfano labda una maadui zako ambao wanakufuatilia, yaani wao wameungana kwa ajili ya kukufanyia wewe uadui. Ima labda kukuloga au kukutia katika tashwishi za kimashtaka, wanakushtaki. Sasa unajua muungano wa watu wanapokuwa wanafanya jambo lao kwa umoja wanakuwa na nguvu zaidi. Sasa ili kuwavunja nguvu na kupata wewe solution ni kuwatawanisha, unawafarakanisha, ni kila mmoja anakuwa haelewani na mwenzake. Sasa zipo zinaitwa Suratu Mufarikati, nazo pia nimesha fundisha ndani ya channel hii. Kwa hiyo kama na hiyo video hiyo hujaitazama au hujaiangalia, basi unaweza ukaisearch katika channel hii. Kikubwa tu katika hii channel ukitaka kuziona video zote, nenda sehemu hiyo imeandikwa videos. Kuna sehemu imeandikwa home, pengine imeandikwa videos, pengine pameandikwa playlist. Ukienda kwenye playlist kama unahitaji video za Qur'ani, basi utaenda kwenye sehemu pameandikwa playlist ya Qur'ani. Kama ni video zinazohusiana na masuala ya tiba za kupitia mitishamba, utakwenda kwenye playlist ya mitishamba. Lakini kama unahitaji kuziona video zote, nenda sehemu pameandikwa videos. Ukibonyeza hapo juu hapo kwenye screen yako panapoonekana, basi zitakuja video zangu zote. Kwa hapo itakuwa ni rahisi wewe kuifuatilia hiyo video nilikutajia. Kwa hiyo inshallah leo tutaenda kujifundisha elimu ya Suratu Munjiat. Suratu Munjiat ni sura zenye kuokoa. Sura zenye kuokoa kutokana na matatizo. Labda una matatizo wewe, labda ya kulogwa au ya kazi au na mabalaa, majanga, maradhi yamekukuta na wewe umeshindwa, yani umetumia njia zote ulizojaliwa wewe na Mwenyezi Mungu mpaka zikafikia mwisho. Ukasema sasa mimi namuomba Mungu tu anisaidie. Sasa zipo sura zinaitwa Suratu Munjiat, sura zenye kuokoa kutokana na matatizo, mabalaa na majanga mbalimbali. Sura hizi ukizisoma, basi Mwenyezi Mungu sasa atakutengenezea njia ambayo wewe ulikuwa huifahamu, njia ambayo wewe ulikuwa huitegemei kwamba nitawezaje kupata msaada kupitia jambo hili. Kwa hiyo ni sura nzuri, sura ambazo kiukweli zinaleta faraja kubwa sana. Kwa hiyo hizi zinatumika katika yale matatizo makubwa yaliyokuzonga ambayo wewe umeshindwa kujua namna gani unaweza ukajisaidia kutoka katika shida hiyo. Kwa hiyo ndizo zinaitwa suratu Munjiati, sura zenye kuokoa. Sasa suratu Munjiati ni sura ambazo zinapatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na zipo sura 7. Sura ya kwanza ni suratu Fatha. Ile suratu Fatha, ile sura ya kwanza kabisa, Alhamdu, wengine wanaita Alhamdu. Sura ya pili ni suratu Kahf, Al-Kahf. Hii ni sura ya 18. Kwa yule ambaye anakuwa haifahamu suratu Kahf nitaipata wapi sasa? Maana kuna mwingine ukimtajia hivi anasema sasa hii sura ndio sura ya ngapi? Ni sura ya 18 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ukiangalia katika ule mpangilio wa sura ya kwanza mpaka ya 114 yenyewe iko katika namba 18. Sura ya tatu ni suratu Sajida. Hii inaitwa Alif Lam Mim Sajida. Hii ni sura ya 32 na hii ni miongoni mwa sura tukufu sana. Hii sura ina kazi nyingi. Miongoni mwa kazi zake ni pamoja na kumuokoa mtu kutokana na adhabu za kaburi. Ipo sura hii na suratu Mulku. Mtume swalla salam anasema yoyote atakayependelea kuzisoma sura mbili hizi wakati wa kwenda kulala, basi huyo mtu hato kutwa na zile adhabu za kaburi. Yaani hizi sura zinamkinga yule msomaji kutokana na adhabu ya kaburi. Lakini vile vile hii suratu Sajida, mtu anapokufa, hata kama ulikuwa una maasi kiasi gani, lakini kama ulikuwa unapendelea kila siku unasoma hii suratu Sajida ndipo unakwenda kulala, basi sura hii hukujia katika kaburi lako mfano wa ndege, afu anakutandazia zile mbawa kukukinga na zile adhabu za kaburi. Na sura hii itakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kumtetea huyo mja aliyekuwa akiisoma sura hii. Na kama atakuwa ameandikiwa kwenda motoni au kupata adhabu, basi sura hii itamtetea huyo mtu na itamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, huyu mtu alikuwa ananisoma sana duniani. Kwa hiyo nakuomba kwa ridhaa yako umsame madhambi yake na umuokoe na adhabu. Na kama hautofanya hivyo, basi nakuomba unifute mimi kutoka katika kitabu chako nisiwemo. Sasa ni jambo ambalo haliwezekani Mungu kuifuta sura ile. Kwa hiyo itabidi tu Mwenyezi Mungu akusame kutokana na utetezi wa sura hii. Zipo hadithi sahihi kabisa zimeeleza sura hii na unaweza ukazifuatilia katika vitabu vya hadithi kama Mutakhabu Hadisi, Fadhila za Amali na zingine Swadikul Amini na vitabu mbalimbali vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sura tukufu sana hii sura ya 32. Sura ya 4 ni suratu Yasini. Suratu Yasini sura ya 36. Huu ni moyo wa Qur'ani. Kwa hiyo unaangalia hata utukufu wa sura zenyewe. Suratu Yasini ni sura ya 36 na huu ndio moyo wa Qur'ani. Suratu Yasini ina mambo mengi sana. Anataka kupendwa, anataka kuwa maarufu, anataka kufunga kesi, anataka sijui utajiri. Yaani kila kitu kimeelezwa ndani ya Suratu Yasini. Kuna utaratibu maalum ambao unaweza kutumia kupitia Suratu Yasini. Na kama haujajifunza au haufahamu kuitumia Suratu Yasini, unaweza ukatafuta video zangu nimezieleza faida za Suratu Yasini namba 1, namba 2 na namba 3 katika chaneli hii hii. Kwa hiyo unaweza ukasearch tu faida ya Suratu Yasini katika channel ya Tiba Fact Online TV, basi moja kwa moja zitakuja. Kuna mambo mengi sana: kupata utajiri, kufunga kesi, kumfunga mke, mme au binti yako labda unataka asiwe danga, asiwe mwenye kwenda kufanya uhuni, au kijana wako unataka labda asome amalize shule. Kuna namna ya kumfunga zile hisia dheni akafanya vizuri katika masomo yake. Ndipo utakapo ukiona umethibitisha kwamba sasa amefikia ile level ambayo wewe umeiulizia, basi unaweza ukafungua sasa zile habari alafu yakaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuna njia nimefundisha huko. Na sura ya 5 ni suratu Fusilat. Suratu Fusilat ni sura ya 41 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, na yenyewe ina mazito mengi hilo suratu Fusilat. Lakini vile vile sura ya 6 ni suratu Dukhani. Hii ni sura ya 44. Na suratu Dukhani ukisoma kuanzia aya ya 63 mpaka aya ya 70 na ushee, Mwenyezi Mungu ametaja sifa za watu wanaowapenda.
Kwa hii ni miongoni mwa sura tukufu sana. Miongoni mwa sura tukufu ni pamoja na sura Dukhani, sura Yasini na sura zingine zingine, lakini hizi ni miongoni mwa sura tukufu mno kwa sababu zimetaja mazito, zimetaja habari nzito sana katika sura hizi. Kwa sura ya 6 ni sura Dukhani, sura ya 44. Alafu sura ya 7 ni suratu Wakia. Sasa hii suratu Wakia ndio suratu Ghina, sura ya utajiri, sura ya kukupa vitu vizuri vizuri. Na kama haujawahi kuipata faida ya sura hii suratu Wakia, basi unaweza ukasearch katika video zangu katika YouTube channel yangu, nimeshaelekeza faida za suratu Wakia. Kuna namna ya kuvuta utajiri wa halali, kukiziwa haja yako mbalimbali za kidunia na za kiakhera. Ni sura miongoni mwa sura kubwa sana, na Mtume SAW amesisitiza kwamba isomeni na mwafundishe wake zenu na watoto wenu. Na nyumba yoyote ambayo suratu Wakia inasomwa kila siku usiku, hii nyumba haitosibiwa na ufakiri abadani. Kwa ndio maana Mtume akasisitiza kwamba sura hii muisome nyinyi, mjifunze, lakini pia mwafundishe na wake zenu na watoto wenu. Lengo ni kwamba ile nyumba itakapokuwa inadumu kusoma sura hii, hizi shida na dhiki mbalimbali za kimaisha zitakuwa ni mtihani. Kwao, itakuwa ni jambo lingine. Hawataweza kukosa hela ya kupata kufanya matumizi yao mbalimbali ya kimaisha. Hawataweza kusibiwa na zile shida ndogo ndogo na kubwa kubwa pia. Lakini katika sura hii nimeelekeza namna ya kupata utajiri wa halali kabisa kupitia sura hii. Kwa hiyo kama hujaitazama video hii, unaweza ukaenda ukaitazama katika chaneli yangu ya Tiba Fact Online TV. Andika tu Tiba Fact Online TV, alafu naenda sehemu imeandikwa videos katika hiyo hiyo page yako. Ukienda kwenye videos zitakuja video zangu zote. Basi shuka chini au nenda playlist. Playlist na playlist mbili. Playlist ya mitishamba na playlist ya Quran tukufu. Kwa hiyo kama ni dua unatafuta, nenda kwenye playlist ya Quran tukufu, hapo utaikuta dua hizi. Kwa hizi ndio sura Munjiat. Ni sura zenye kuokoa kutokana na matatizo. Aha, sura tu hizi sura zipo 9. Sura ya 8 tumeshataja sura 7. Mwanzoni nilisema sura 7, hapana, zipo sura 9. Sura ya 8 hapo nimeshakuelekeza sura 7 tayari kwamba sura ya kwanza ni suratu Fata, ya pili suratu Kafu, sura ya tatu ni suratu Sajida, alafu sura ya 4 ni suratu Yasini, sura ya 5 ni suratu Fusilati, sura ya 6 ni suratu Dukhani, sura ya 7 ni suratu Wakia. Sasa zipo sura 9. Sura ya 8 ni suratu Hashri. Hii suratu Hashri ni sura ya 59. Sura ya 59, na hii sura ni miongoni mwa sura tukufu. Ukisoma suratu Hashri ukasoma na suratu Wakia na suratu Hadidi katika mchana, basi mtu huyo aliyesoma sura hizo mara moja moja tu anaandikiwa miongoni mwa wakazi wa Jannatul Firdaus, janna, pepo ya juu kabisa na pepo yenye daraja kubwa, pepo ya watu wenye vyeo vyao. Hii ni pepo ya mitume na maswahaba na muswadikina. Sasa hii imekuja katika miongoni mwa sura Tumunjiat. Kwa hiyo ina habari nzito sana. Ukisoma zile aya zake 4 za mwisho za sura hii, Mwenyezi Mungu ametaja sifa zake pale kubwa kubwa. Ukianzia kwenye ile aya ya 21, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu ameanza kwa kujisifia kwamba lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali laraaitahu khashan mutasaddian min khashyatillah wa tilka amtharu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, kwamba endapo au lau kama sisi tungeiteremsha Qur'ani katika milima au majabali, ungeiona hiyo milima ikipasuka pasuka na kupondeka kwa hofu ya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hapo anasema hayo mambo anayajua watu wenye akili tu. Lakini huyu mwanadamu imeteremshwa Qur'ani katika moyo wake, lakini ndio kwanza hata haifikirii wala haimuogopeshi wala haimtishi. Kwa hiyo Suratu Hashri ni miongoni mwa sura pia tukufu sana. Na sura ya 9 ambayo ni sura ya mwisho ni Suratu Mulk. Nakumbuka nimekuambia mwanzoni hapo Suratu Mulk na Suratu Sajida zinafanyaga kazi ya kumuokoa mtu kutokana na nini?
na adhabu za kaburi. Sasa imeingia hapa katika kuokoa kutokana na matatizo, kwa sababu yenyewe ni muokozi wa adhabu. Kwa hiyo itakuokoa pia kutokana na nini? Na yale matatizo yako. Kwa sura hizo zote 9 utazisoma kwa idadi ya mara moja moja tu kwa kila sura moja. Kwa hiyo utakuwa unasoma sura moja, ukimaliza unakwenda nyingine, ukimaliza unaenda nyingine. Kisha ukimaliza unamwomba Mwenyezi Mungu haja yako unayoitaka. Pia kisomo hicho unaweza ukakifanya kwa wiki mara moja na ukakirudia hata kwa wiki 4 kama hujapata jawabu lako lile linalokusumbua. Sababu ibra za kupokelewa dua zinatofautiana kutoka mtu na mtu. Kuna wengine watu ni wacha Mungu, akisoma mara moja tu majibu yanatoka. Kuna mwingine anatakiwa asome mara kadhaa mara kadhaa ndio apate majibu. Kwa hiyo inshallah hizo ndo suratu Munjiati, sura zenye kuokoa. Nimeshafundisha suratu Mahaba, suratu Mufarikati, suratu Muhurikati, na leo tumeangalia suratu Munjiati. Inshallah katika kipindi kingine tutakujia kujifundisha kuna kitu kama kuna aya ndani ya Qur'ani zinazoleta mvuto wa ajabu. Kwa hiyo unaweza ukajifundisha nazo pia katika kipindi kijacho. Tutakuja kuzieleza na kuangalia matukufu yake ya hizo aya. Inshallah hii ni Tiba Fact Online TV na unaweza ukazipata video hizi na unaweza ukaifollow channel hii kwa ajili ya kupata darasa mbalimbali zinazohusu masuala ya tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna, pia mitishamba na matunda. Lakini nakukumbusha tu kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi unaweza ukasubscribe katika maandishi hayo yanaonekana katika chaneli yako, basi ukawa ni mwanafamilia wa chaneli hii na ukawa ni mwenye kupata somo jipya kila napopandisha somo, basi unapewa taarifa kwamba katika chaneli ya Tiba Fact Online TV kuna somo jipya. Kwa hiyo inakuwa rahisi kunifuatilia na kufuatilia darasa zangu. Lakini pia kuna wale ambao wanahitaji kujifundisha zaidi elimu hii ya dua, basi asipate tabu. Nimekuandalia kitabu maalum ambacho kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kina dua zaidi ya 100 ndani yake. Hata hii dua nilokuelekeza leo ipo katika kitabu hichi. Kwa hiyo unaweza ukakitafuta kitabu hichi kwa mawasiliano yangu hayo hapo chini katika namba hizo, yoyote ile utakayoitaka unaniwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwamba shehe nahitaji kitabu, basi mimi nakutumia kitabu hicho. Na hivi vitabu vipo katika mfumo wa soft copy. Kwa hiyo kitabu hichi unaweza kutumiwa nchi yoyote duniani, uwe Marekani, uwe South Africa, uwe popote pale, madamu umenielewa na unahitaji, basi unaweza kutumia kitabu hichi kwa njia ya WhatsApp au email yako. Basi unatumiwa ndani ya dakika chache tu baada ya kufanya malipo na kuthibitisha malipo hayo katika WhatsApp yangu. Utanitumia ujumbe, unanipigia simu moja kwa moja kwamba shehe nimelipia hela ya kitabu. Kinauzwa shilingi 12,000 tu. Basi unatumiwa kitabu hicho ili na wewe ndio ukajifundisha elimu hii kwa undani zaidi. Na hizi dua ndugu zangu zinasaidia sana. Kwa wale wenye akili na ibra ya kutumia dua wanapata matokeo kweli kweli. Na dua ndo kila kitu, dua ndo moyo wa ibada. Kwa hiyo unapofanya dua kwanza uko katika ibada, lakini pia dua ndio ile yenye ina uwezo kugeuza kadari ya Mwenyezi Mungu. Kama leo umeandikiwa kupata ajali, hakuna chochote kinachoweza wewe kukubatilishia ile ajali yako isipokuwa dua. Kwa dua ni moyo wa ibada. Kwa hiyo inshallah kwa wale wapenzi wa dua, basi unaweza kuwasiliana na mimi ukakipata kitabu hicho inshallah. Tukutane katika kipindi kingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.